Tukuze jina lako Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na kusema ni asante kwa ajili ya kibali ambacho Bwana ni cha uhai. Tukiamini asubuhi njema leo, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye na uwezo, hakuna mwingine aliye na mamlaka, hakuna mwingine aliye na nguvu kama wewe Bwana. Umetenda na naamini kana kwamba utatenda na utaendelea kutenda kwa sababu unastahili sifa zote. Baba, najua na naamini kana kwamba ni wewe tu Mungu uliyechukana nasi hakika Bwana tangia mahali pale utotoni mpaka mahali ambapo Bwana tumefikia tena siku hii ya leo asubuhi. Tunashukuru na pia tunasema ni asante, kiomba kwa sababu si ni wanadamu na si ni wakosaji mbele ya macho yako matakatifu. Mahali popote Bwana tunaweza kuwa tumeenda kinyume tukafikia ustakalo la shetani kwako. Kwanza ukatutakase, ukatuoshe na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi, ili Bwana wakati tunapokutolea ibada hii tukawe tumekubalika mbele ya macho yako matakatifu. Kazidi kudhihirika wazi kana kwamba kweli hakika Bwana unatupenda. Baba, nakualika mahali hapa madhabahuni mwako, naalika Roho wako Mtakatifu madhabahuni mwako, naalika malaika wako madhabahuni mwako, naalika jeshi la mbinguni madhabahuni mwako. Naomba ukatakase kutoka mahali hapa mbele nilipo mpaka mahali pale nyuma Bwana, vyombo zote zitakasike Bwana, wale wanaozitumia wakafikie kutakasika Bwana, viti zote zikafikie kutakasika, ukumbi wote ukafikie kutakasika, milango yote ikafikie kutakasika Bwana, na kufunguka kwa ajili ya watu wako Bwana, wale wote ambao Bwana uliamua kana kwamba siku hii ya leo watakuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu, ukapate kuwafunguanisha Bwana na kuwaleta ili Bwana wakashuhudia ukuu unaweza na nguvu zako, wakazidi kuamini kana kwamba kweli wewe uko na hakika Bwana unastahili kuabudiwa. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya mvua ile ambayo Bwana unaendelea kunyeshea watu wako, kijua nikiamini ya kwamba wewe ni Mungu na umetuambia tubishe kwako, ndiposa Bwana ukapate kutufungulia milango, kwa tutendee haki, ndiposa Bwana tukazidi hakika Bwana kukuona ukiwa mwaminifu, na tukazidi kukuinua na kukutukuza na kukuabudu katika roho na kweli, kwa kuwa ndiyo Mungu unayestahili kuabudiwa. Tuondolee uzito na unyonge na udhaifu, kwa kuwa ndiye Mungu unayestahili kutuondolea. Kijua nikiamini ya kwamba safari hii hakika Bwana ni nzito, safari hii hakika Bwana ina majaribu, ina mabonde na pia ina milima. Naomba tuko huruma kwa rehema zako yeyote yule katika jina lako anayeanza safari, ukapate kumwezea kusafiri kwa wema wako, kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako Bwana. Vikwazo vikwazo njiani Bwana, vizuizi vizuizi njiani Bwana, enda ukafikie kuziondoa, kwa kuwa ndiyo Mungu kimbilio, egemeo, tegemeo na msaada wetu wa karibu. Baba, najua na naamini kana kwamba neno lako linanena hakika Bwana kwa uwazi, kwa kuwa ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Na katika safari unasema na kwamba katika jangwa kuna wengi walioangamia kwa kutokukutii Bwana na kukosa kuamua kuenenda kulingana na mapenzi yako Bwana. Katika hayo maandiko umetuambia kana kwamba wengi hawakupendezwa nao. Hatuhitaji kuona hakika Bwana wale wote ambao Bwana wanaanza safari na wanafikia kukatia tamaa njiani, kwa sababu najua na naamini kana kwamba wewe ni kimbilio na wewe ni tegemeo na ni wewe tu msaada wetu wa karibu. Vipindi zote ambazo zitapita katika madhabahu haya, naomba tuko huruma na kwa rehema zako ukaonekana na ukatende mema na ukapate kuziongoza zote kutoka mwanzo mpaka katika ukamilisho. Nasi Bwana tutashukuru na pia tutasema ni asante. Mungu wetu na Baba yetu, usikatuache kama watoto yatima, lakini ukawe pamoja nasi na ukapate kujidhihirisha. Tutashukuru pia na tutasema ni asante katika jina la Yesu Kristo tutaomba na hata kuamini. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mema, ametuonekania pia na ametufikisha nyumbani mwake tukiwa chini ya ulinzi wake, uongozi wake, na pia tuseme ni kwa wema wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Changu ni kwa washauri tu, safari ina dhiki, safari ina majaribu mengi, lakini pia maandiko inasema atakayevumilia hadi mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Tuombe uvumilivu, tuombe uweza wake, tuombe nguvu zake. Katika shamba lake kuna miiba, kuna magugu, kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea, lakini kile ambacho naweza nikwambia, tazama mbingu usikie vile ambavyo inasema.
na usikilize kutoka pale, sababu tukiwasikiliza wanadamu hatutafika mahali ambao tunaelekea. Bwana apewe sifa. Na pili, uelewa kana kwamba sana sana shetani hukaa katika anga zetu, na akiwa anakaa katika anga zetu, tusipochunga, yeye anashuka kila dakika ili akatujaribu mahali ambao tumefikia, aone ya kwamba tumeondokea zile njia, tumeondokea utakatifu, tumeondokea ule upendo tuliouchukua ukawa ndani yetu ambao ni upendo wa Yesu Kristo. Anabadilisha nia na matendo ili tukaache njia ya utakatifu na ya haki, tukaiendee njia ambao ni ya mapenzi na uamuzi wa akili zetu. Bwana apewe sifa. Kunao maandiko juzi tulikuwa nayo ambayo ilikuwa inatushauri kana kwamba wakati tunapozishika amri na sheria za Bwana, siku zetu zitafanywa kuwa nyingi. Haya ni mambo ambao tunafaa kuwa tunafikiria na kuelewa kana kwamba ndiposa siku zangu zikuwe nyingi, ninastahili kutenda nini mbele za macho ya Bwana? Nimsikilize Bwana ama niwasikilize wanadamu? Tatu, tunaingia katika madhabahu, tunafanya urafiki usio stahili mbele za Mungu. Mwanzo tunakuwa na urafiki ambao ni wa Bwana asifiwe, lakini tunafika mahali ule urafiki unavunjika. Tunamshuhudia shetani na matendo yake, tunamshangilia kumshukuru shetani kwa matendo yake. Tukumbuke ya kwamba wakati tulianza safari hii, ahadi ni uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Ahadi ya uzima wa milele, nilikwambia, nitakwambia tena, inahitaji haki yote, inahitaji kusimama na ukweli wote, inahitaji kumpenda Mungu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mkamilifu, ndiposa naye Mungu akafikia kutuonekania wapendwa. Kwa hivyo tafuta haki, usitafute mwanadamu. Tafuta ukweli, tafuta neno, usitafute dunia. Anaamini kana kwamba kupitia hayo nyakati zetu za mwisho tutarithi mahali ambapo panastahili. Neno linaokoa, lakini maneno hayaokoi. Neno linaponya, maneno hayaponyi. Neno linainua, maneno hayainui. Bwana apewe sifa. Kumbuka wakati ambao unatembea katika ulimwengu wa roho, ukiangalia wale waliotutangulia mbele, kuna wale walioinuliwa na neno, kuna wale waliofunguliwa na neno, kuna wale waliotendewa miujiza mingi na mikubwa kupitia kwa neno la Bwana. Ukiangalia watu kama akina Petro wakati walipokuwa kando na bahari, mimi naweza sema kama mchungaji na kama mtumishi wa Bwana, sio ati kana kwamba ulikuwa ni usiku kucha. Ilikuwa ni mara nyingi sana walikuwa wanaenda mahali pale baharini, lakini kile ambacho walikuwa wanapata hakikuwa kinawatosha. Lakini siku ikafika, imani yao ikaonekana, utenda kazi wao ukaonekana, hata kama ulikuwa ni wa ulimwengu. Na Yesu akaelewa jambo moja, nikipitia kwa hawa watu na kuwaongelesha na kuwaonyesha ni jinsi gani ambao wanastahili kuinuliwa na kufunguliwa milango kupitia kwa neno, nitahakikisha nimenena nao na hiyo mioyo yao itapokea unguzo, na baada ya kupokea unguzo, Mungu atakuwa ametenda ndani yao. Na ndio wana kila wakati narudia maandiko haya, kwa sababu wakati nilipokutana nayo nilijua tunaweza kaa kwa muda mrefu sana tukiombea jambo ama tukishughulika na mambo ambayo tunaona ni kana kwamba akili zetu zitatuwezea. Sababu akina Petro walikuwa wanaamka tu, ama jioni ikifika walikuwa wanakula tu na wanaenda mahali pale baharini. Hawakumshirikisha Mungu katika mambo yao, katika njia zao na pia katika matendo yao. Na ndiyo sababu wakati walipokuwa wanaenda mahali pale, kile ambacho walikuwa wanakitafuta kwa bidii hakikufikia kupatikana. Wakati ambao walikosa na wakaonekana bidii yao, kuna kitu Yesu alitazama akaona watu hawa wakiingia katika njia zangu, katika njia za wokovu, watu hawa watabarikiwa, watu hawa watainuliwa, watu hawa Itafika wakati na saa wa shukuru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maandiko inatufunza nini? Maandiko inatufunza kutembea na Bwana. Maandiko inatufunza kukaa katika Roho, ndiposa Bwana akawe pamoja nasi. Katika kitabu cha Zaburi 20 kinasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutengemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake. Atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana amwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Bwana apewe sifa. Huyu ni Daudi wakati ambao alikuwa katika harakati ambao ni ya kutumikia Bwana. Alikuwa katika matembezi ambao ni ya kutumika. Na akiwa mahali pale, maandiko yananiambia kana kwamba makusudi yote ya Mungu Daudi alifikia kuyaelewa. Na baada ya kuelewa makusudi yote ya Mungu, yeye mwenyewe alikuwa na ushauri kwa watu ambao ni wa Mungu. Yeye alikuwa ameona matendo, alikuwa ameona ushindi wa Bwana, alikuwa ameona utendakazi wa Bwana kwa upande wake. Kwa hivyo ushauri huu alikuwa anatupatia sisi ili sisi tukapate kumkaribia Mungu na tukapate kutembea kulingana na njia zake, ili wakati wa dhiki zetu, wakati wa mateso yetu, huyu Mungu wetu na Bwana wetu akafikia kutujibu. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Bwana apewe sifa. Jina hili ndilo jina ambalo tunataja. Jina hili ndilo jina ambalo tunashuhudia kana kwamba ni kuu katika uweza. Kupitia kwa hilo jina wengi walipona, kupitia kwa hilo jina wengi waliinuliwa, na kupitia kwa hilo jina wengi walifunguliwa. Hili ndilo tu jina ambalo tunaona katika hekima zetu ya kwamba ni jina lililo na uwezo, na tunaamini kana kwamba tukilitaja tutaokolewa, tukilitaja jina hili tutafunguliwa, tukilitaja jina hili tutainuliwa kiwango kingine, na pia tutapiganiwa vita ambazo zinafikia kutukabili. Bwana apewe sifa. Ndio huo mstari wa pili unasema akupelekee msaada toka patakatifu pake. Bwana apewe sifa. Na kukutengemeza toka Sayuni. Bwana apewe sifa. Patakatifu pake ni mahali ambao kumefanyika kuwa makao yake. Ni mahali ambao Bwana anaheshimiwa. Ni mahali ambao Bwana anatumikiwa. Sio mahali ambao tunaelekea. Sio mahali ambao tunapeleka nia zetu sisi wenyewe. Kwa sababu mahali pale ama sehemu ile ikiheshimiwa, neno la Bwana litashuka mahali pale. Utukufu wake utaishi mahali pale, na majibu yake na nguvu zake zitakuwa mahali pale. Kwa hivyo ni mahali patakatifu ambao yeye mwenyewe amejiteulia, na baada ya kujiteulia akawa amekaa mahali pale. Ndio unasikia Daudi anasema, Bwana na akujibu katika patakatifu pake. Bwana apewe sifa. Kuonyesha namna gani kama mahali pale hapata kuwa patakatifu, hakuna majibu ya Bwana yatakayotendeka, yatakayoonekana. Kile ambacho kitakuwa mahali pale ni kilio cha bure, Kile ambacho kitakuwa mahali pale ni maneno ya bure. Ndiyo juzi nikakwambia kana kwamba kile ambacho Bwana anatazama cha kwanza ni mioyo yetu vile ilivyo na kile ambacho umebeba katika moyo wako, kwa sababu aliambia Samueli, mimi siangalii sura za nje kama wanadamu waangaliavyo, lakini mimi naangalia sura ya ndani. Ile barua iliyoandikwa katika moyo wako, ile connection ama ushikamano wako na Bwana, connection yako na Bwana, muunganiko wako na Bwana, hiyo ndio tu jambo ambalo anaangalia. Ukinitazama sura utakosea, ukitazama sura utakuwa umetenda dhambi, lakini tazama katika ulimwengu wa kiroho, uone ni nini ambao Mungu ametenda, uone ni nini ambao Mungu anakusudia, uone ni mpango wa aina gani ambao Mungu amepanga. Na wakati tunapoenda katika hiyo njia, Bwana mwenyewe anasimama nasi, Bwana mwenyewe anatembea nasi, na Bwana mwenyewe anatukaribia na anaishi pamoja nasi. Mstari wa 3 unasema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Bwana apewe sifa. Kunao watu wawili ambao walitembea mbele za macho ya Bwana kutoa sadaka, ambao walikuwa ni Kaini na ndugu yake Abel. Na wakati ambao walisongea mbele za Bwana, maandiko inasema na kwamba sadaka za Abel ama dhabihu za Abel zilifikia kutakabaliwa ama kukubaliwa na Bwana, lakini za Kaini sio kana kwamba hazikukubalika ama Bwana hakuzipokea. Ndiyo zilipokelewa, lakini Bwana hakupendezwa nazo. Na wakati ambao Kaini aliangalia akaona kana kwamba Bwana hajapendezwa na hizi sadaka ambazo nimemtolea, akamtazama ndugu yake kwa kiburi, akamtazama ndugu yake kwa hasira, kwa sababu alijua zake zimefikia kutakabaliwa ama zimefikia kupendeza mbele za Mungu na zikakubaliwa. Kwa hivyo wakati huo moyo wa Kaini ukawa umeinuka, moyo wa Kaini ukapatwa na kiburi, moyo wa Kaini ukajaa mauti, moyo wa Kaini ukajaa kumwaga damu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndani yeye mwenyewe alikuwa amekasirika. Sura ya nje alimuonyesha Abel kana kwamba anampenda. Kwa kutoka mahali pale wakaenda shambani, na pale shambani ndiyo alifikia kumuinukia kwa kutokujua kwa Abel. Bwana apewe sifa. Lakini alikuwa anaelewa ni ndugu yake. Wakati ambao tuko mahali hapa, haya ndiyo ambao yanafikia kutendeka kwetu. Unalo jambo ambalo linaweza tendeka kwako, lakini aliye karibu na wewe akuangalie, haone ya kwamba ufai, haone ya kwamba ustahili, na yeye mwenyewe katika mawazo yake ya ndani haanze kukuwazia isivyo stahili, lakini mawazo yake ya nje anakuonyesha yu pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Haya ndiyo mambo ambayo Yesu alisema namna gani? Mkiongozwa na Roho hamtafikia kuyatimiza mapenzi ya ulimwengu huu, kwa sababu kunao macho ambao ni ya mwili ambao yanaona hizi vitu ambao tunaona. Kunao macho ambao ni ya kiroho ambao yanaona kiungu, ambao yanaona kiundani, ambao yanaona mambo ambayo ni ya Mungu mwenyewe, ambao yanaona ishara ambazo ni za Mungu, yanaona mipango ambayo ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona wakati ambao wanafunzi wa Yesu hawakuwa tayari wamepokea Roho, Yesu alitembea nao, na hata ukiangalia kwa maswali mengine, yeye mwenyewe alikuwa anajua wanauliza kimwili si kiroho, na wao yeye mwenyewe hakuwa anawajibu vile ambavyo ilikuwa inastahili, kwa sababu alijua na alielewa itafika wakati na saa ambao watafikia kuwabariki na Roho Mtakatifu, ambao wataelewa waziwazi yale ambao anafikia kuwaongelesha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo leo hii najaribu kukuambia namna gani inafaa tushikamane na Roho wa Bwana, inafaa tushikamane na neno la Bwana, inafaa tutembee katika njia ambazo ni za Bwana. Tuache kuiangalia dunia, kwa sababu tukiiangalia dunia tutawasikiliza wanadamu vile ambavyo wanaongea na wanasema, lakini tukiisikiliza mbingu, hata wakati ambao unaongea na mwanadamu akiwa na moyo ulio kando na Mungu, Mungu atakuelezea, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kana kwamba nitakusikiliza na macho.
Ambao ama na masikio ambao ni ya kiroho, sio masikio ambao ni ya kimwili. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo Bwana mwenyewe atakapotenda vema na atakujalia neema na atakutimizia haja za moyo wako. Mstari wa 4 unasema akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana apewe sifa. Mashauri ni nini? Mashauri ni mawazo ya moyo. Bwana apewe sifa. Mashauri ni mipango ambao umepanga mbele za macho ya Bwana, yale ambao ni mambo ya kutenda, yale ambao ni mambo ya kuhusika nayo. Hayo ndiyo mashauri yaliyo ndani yako, na yakiwa yako ndani yako katika ulimwengu wa roho, ni mashauri yako pamoja na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati unapotembea, unayo mambo unaweza kuwa unafikiria, unayo maswali unaweza kuwa unajiuliza, lakini elewa kana kwamba mambo haya yanamfikia Mungu, na ukiwa unashauriana na ule moyo katika haki, jua kana kwamba hayo mashauri Mungu atafikia kuyatimiza kwako. Bwana apewe sifa. Na ndio nilikwambia juzi, ndiposa tukapate kutembelewa na Bwana ili akatujulishe mausia yake ama mapenzi yake. Ni lazima tukafikie kujidhili, ni lazima tukafikie kushuka, ni lazima tukafikie kunyenyekea, ni lazima tukafikie kujiita kama mkutano, tuelewe ni nani ambaye tunamtumikia na anahitaji kuinuliwa, kutukuzwa na kutumikiwa namna gani. Bwana apewe sifa. Mstari wa 5 unasema, na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Bwana apewe sifa. Yeye mwenyewe katika ukuu wake huyu Bwana Mungu atakushukia, na yale yote ambao yako katika moyo wako tayari atakuwa ameyafanyia uchunguzi, ili aone vile ambavyo atafikia kuyatimiza ama vile ambavyo atafikia kuyafuatilia. Kwa hivyo sana kile nimekwambia ni kana kwamba moyo wako uwe moyo ambao ni safi, moyo wako uwe ni moyo ambao umejiandaa, moyo wako uwe ni moyo ambao umefunguliwa, moyo wako uwe ni moyo ulio tayari kulipokea neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Waliosikiliza dunia vile ambavyo inasema hawakumaliza safari zao na hawakufika kule ambao walikuwa wanaelekea. Waliomsikiliza Mungu naamini kana kwamba walimaliza na Mungu na walitenda kazi pamoja na Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati ambao Yesu alipokamatwa, yeye mwenyewe alikuwa na wanafunzi wengi, lakini vile ambavyo alikuwa amewaahidi ya kwamba waelekee Galilaya, naamini kana kwamba wanafunzi 10 walianza safari za kuelekea kule, lakini mwanafunzi mmoja ambaye ni Petro, sababu Yudasi tayari alikuwa amejinyonga, Petro ndiye aliona ni vyema akae kwa umbali akitembea akiangalia nini ambao huyu Bwana kiongozi wao Yesu Kristo atakalotendewa. Bwana apewe sifa. Ndio naona maandiko inasema na kwamba alimfuata akiangalia kwa umbali wanadamu wanamtenda nini Yesu. Hakuna mwanafunzi mwingine ambaye ametajwa mahali pale aliyefuatana na Yesu ili kuona ni nini ambalo litatendeka. Kwa hivyo hii imani inategemea nini hii ambao ilimtenga Petro na wanafunzi wale wengine? Ni ile hekima aliyokuwa nayo tangu mwanzo, wakati ambao alianguka miguuni pa Yesu na akamwambia, ondoka mbele zangu Bwana, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa hivyo yeye alijidhili, yeye mwenyewe alihuzunika ndani ya moyo wake, yeye mwenyewe alifikia kujirudia, na baada ya kujirudia akajua kana kwamba kweli njia niliyokuwa nikienda nayo inafaa niibadilishe, niende kulingana na huyu kiongozi ambaye sasa nimempata, vile ambavyo ananishauri na vile ambavyo ananiambia. Bwana apewe sifa. Na ndio nilikwambia kana kwamba baada ya Yesu kuondoka, Petro amefanya kazi nyingine nyingi sana ambayo ni ya kiajabu. Bwana apewe sifa. Amefanya kazi bila kuangalia wanadamu, bila kuangalia watu wanasema nini, bila kuangalia nyuma, na akamaliza safari yake kwa wema na ushindi mkuu ambao ni wa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo asubuhi iliyo njema, kile ambacho nataka nikwambie, nitarudia kusema tuangalie Yesu anasema nini, tusiwaangalie wanadamu wanaongea nini. Wakati tunapoangalia wanadamu tunawasikiliza. Ndio nilikwambia pale mwanzo, wakati tunapoingia kwa nyumba kama hii, mwanzo mwanzo tunafanya urafiki wa Bwana apewe sifa, lakini madakika machache, siku chache zijazo, tunaanza mikutano ya kuulizana kwa nini hii inatendeka, kwa nini hii iko hivi, kwa nini kuko hivi, kwa nini kuko hivi. Lakini hatufikii kujiuliza, siku ya kwanza wakati nilipofika, nia yangu ilikuwa ni nini? Piga Yesu makofi mazuri. Nia yangu ilikuwa ni nini? Nia yangu ilikuwa ni kumtafuta Yesu. Nia yangu ilikuwa ni kutafuta uzima wa milele. Na katika hizi vitu viwili kuvitafuta, najua kana kwamba mambo yangu yatafikia kutimia vile ambavyo Mungu atafikia kuyatimiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kile ambacho nahitaji ni kuombe asubuhi ya leo, kama wapendwa, mnahitaji tufike mahali ambao tulihesabiwa kana kwamba tunafika, lazima uangalie neno la Bwana vile ambavyo linasema, ili tutembee katika njia zake kulingana na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Ye Yesu makofi mazuri. Mstari wa 7 unasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana amwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Bwana apewe sifa. Kwa nini Daudi anasema hawa wanataja magari, hawa pia wanataja farasi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Tamanio la mioyo ya hawa wanadamu ni baraka. Tamanio ya hawa wanadamu ni mipango ambao wanaifikiria katika akili zao. Na ndio hapo chini Daudi na wale ambao walikuwa na ushirika na yeye wanasema wao wanalitaja jina la Bwana. Wakati jina la Bwana linatajwa, nimekwambia ya kwamba hilo jina linaweza tatua kila shida, linaweza kukubariki na kile ambacho unahitaji. Jina hili linafungua, jina hili linaponya, jina hili linatakasa, jina hili linasamehe, na jina hili linapeleka kiwango kingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo sana, asubuhi iliyo njema, tamanio la moyo wangu ni wewe mwenyewe ulitaje jina la Bwana, ndiposa Bwana naye ataje jina lako, akukaribie, umkaribie, mtembee pamoja, nguvu zake zionekane kwako, ili yeye mwenyewe akafikie kukutawala na akafikie kukuongoza. Pasipo yeye hakuna jambo jema ambalo wapendwa tunaliweza. Kwa hivyo imani yetu tumwekee yeye, matendo yetu tumwekee yeye, na tumngojee katika tumaini na katika imani na katika uvumilivu. Na yeye wakati wake ukifika atafikia kutenda mema, kwa sababu sifa zote ni zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nisomewe Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia mstari wa 6. 7 mstari wa 6.
Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasema, kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Amen.
Bwana hakuwapenda ninyi wala kuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana amewapenda,
Anawapenda,
na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao ili kuwaangamiza.
Uso wao kuwaangamiza.
Mama, endelea tu kama yako imeandikwa hivyo.
Hatakuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende.
Fika hapa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko haya yametuambia, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliyowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Bwana apewe sifa. Bwana alitukomboa, alituokoa, maana alihitaji sana kuutimiza uwapo aliyowaapia baba zetu, kana kwamba atautimiza kwetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika wokovu huu ambao tumeokoka, kuna viapo ambazo Bwana aliapa kwa ajili yetu. Wakati ambao tutaamua kusimama, wakati ambao tutaamua kutembea naye, wakati ambao tutaamua kuishi naye kikamilifu, huyu Bwana kuna uwapo aliapa. Kunao mambo ambao yanafaa kutimia katika maisha yetu wakati ambao tumeamua kusimama naye, wakati ambao tumeamua kushikilia njia yake. Kuna wakati utafika tuyasahau yale tuliyopitia. Kuna wakati utafika mpaka tukumbuke ya kwamba kweli ule uwapo ambao aliwaapia baba zetu umeanza kutimia. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo jambo la maana asubuhi njema ya leo ni kuelewa kana kwamba mwana wa Mungu alitumwa katika ulimwengu huu ili atuonyeshe njia. Sio ati kana kwamba hakukuwa na njia, lakini ile njia iliyokuweko ilikuwa ni njia ya upotevu, na hii njia haikuwa inampendeza Mungu. Kwa hivyo angemteua mmoja na ampe robo ama nusu tu ya roho yake, ili aje nayo katika ulimwengu, ili wakati ambao ataondoka baada ya kumaliza kazi yake ya kutufungua na kutuokoa, akirejea juu mbinguni, tuwe tumeachiwa ile roho, ili ile roho tukafikie kutembea nayo na tukafike mahali ambapo panastahili. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kile ambacho nakuambia asubuhi njema ya leo, chukua hatua ya imani na ujue kana kwamba hauna uwezo wa kujihifadhi katika ulimwengu huu. Unahifadhiwa na Yesu na Mungu mwenyewe, na hiyo iko na kusudi yao ambao wako na mpango mwema juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu na juu ya maisha ya wale ambao wameamua kumuinua na kumtukuza na kuzidi kumpenda. Bwana apewe sifa. Ndio unaosikia hao maandiko yanasema wale wote ambao wanafikia kiwango cha kumchukia huyu Mungu, yeye ako na uwezo wa kuwaangamiza, yeye ako na uwezo wa kuwapiga vita, yeye ako na uwezo wa kupitia kwao, yeye ako na uwezo wa kutenda kile ambacho anahitaji kwao. Bwana apewe sifa. Na napendezwa sana na Suleiman kwa sababu kunao mahali Mungu anamwambia kana kwamba yeye hakujitakia utajiri, yeye hakuhitaji roho za wale maadui zake ziangamie, yeye hakuhitaji mambo ambayo ni makuu, lakini alihitaji tu kujua kuingia na kutoka kwa wana wa Israeli na kuhukumu katika haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndio unaona Mungu zile vitu ambazo Suleimani hakuhitaji yeye mwenyewe alifikia kumbarikia. Kwa nini alitenda haya? Kwa sababu Suleiman alihitaji hekima ya kumtumikia Mungu, naye Mungu aishie milele na milele alijua ya kwamba Suleiman anahitaji vya mwili, anahitaji vya kumsaidia, anahitaji hata za marafiki zake. Pigia Yesu makofi mazuri. Alijua mwili huu una mahitaji, lakini Suleimani aliomba ya mbingu ili akafunzwe vile ambavyo ataenenda. Kwa hivyo haya mengine ambao alikuwa anahitaji katika ulimwengu, baba yake ambaye ni Mungu alikuwa anayajua na alifikia kuyatimiza kwake. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ndio unasikiaga maandiko yanatuambia kana kwamba tusijali tutakula nini, tutavaa nini, kwa sababu haya yote Bwana anayajua. Ndio anatukumbusha ya kwamba ndege wa angani hawapandi, hawavuni, hawaweki kwa ghala, lakini kutoka asubuhi mpaka jioni anawalisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa anauliza, ndege wa angani na mwanadamu niliyemuumba ni nani ambaye ni wa maana? Bwana apewe sifa. Anajibu na kusema, huyu mwanadamu niliyemuumba ndiye wa maana. Kwa hivyo naweza mtimizia zaidi ya vile ambavyo natimizia ndege. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukielewa kutembea katika ulimwengu wa roho utafurahia sana. Mungu kuna mambo mengi ambayo atakufunza, kunao mambo mengi ambayo Mungu atakuonyesha, na hata katika matendo yako Mungu atakuwa pamoja nawe na atafikia kubadilisha mambo mengi katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Hatuwezi enenda kulingana na vile ambavyo sisi tunataka, hatuseme kana kwamba tunatafuta uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Ndio nitakwambia na nitakurudia. Siku za kwanza wanga nimesema tunasemanga nini? Tunasemanga Bwana. Tukiendelea kidogo, ndio hiyo sasa. Tunamkataa yule ambaye tulikuwa tunamkiri. Tunatoka hapa mimi na Steve tunaongea pale nje. Tunamkataa yule ambaye tulikuwa tunatafuta. Na ndio maandiko inatuambia katika jangwa Mungu hakupendezwa na wengi wao na alifikia kuangamiza katika ile jangwa. Jangwa ni safari hii ambayo tunasafiri. Wakati tunapobadilisha nia na akili zetu, tunaona kana kwamba yatendeki vile ambavyo tunahitaji. Mungu anafikia kutuangamiza na tutakaa katika hali ambayo ni ya kuzurutika katika mioyo yetu. Kwa sababu gani? Hatuenendi kulingana na mapenzi ya Bwana vile ambavyo anahitaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho nawaombea tupewe hekima, kile ambacho nawaombea tunenewe katika ukweli. Bwana apewe sifa. Roho wa Mungu atuongoze, atupashe habari kuhusu neno lake ili tuilishike sana, liwe msaada kwetu. Barikiweni sana, tuingie katika ibada na Mungu haitwe Mungu. Barikiweni sana.